Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Leo ni TBT, leo ni Throwback Thursday. Leo ni siku ambayo tunakumbuka matukio ya nyuma ambayo tushawahi kufanya either last week au last month, last year au 2 years ago, 7 years ago, kwa vitu kama vile. Kwa hiyo leo tunakumbuka, tunasema kama ni TBT. Sasa TBT ya leo bana, Team Zari wameweza kuposti video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba. Kipindi hicho Tanasha bado yupo kwa Diamond Platnumz, maisha bado ni burudani kabisa, wana enjoy enzi hizo, bado Tanasha ni mjamzito. Na Team Zari tunavyofahamu siku zote ni watu ambao hawampendi Tanasha, hawampendi Hamisa, yani wenyewe hawampendi mwanamke yeyote ambaye kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, tofauti na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari wenyewe ndo mwanamke ambaye anatakiwa wawe wanamuongelea kwa mazuri, lakini wengine wote the rest ni wanawake ambao hawafai kuongelewa kwa mazuri. Sasa Team Zari wameweza kuposti video ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanacheza. Hebu tuangalie kwanza video afu tuje tuone wanasema nini.
Boss Eric Mandala.
Kwa hivyo tutaka kuangalia video. Team Zari wameposti hiyo video na kusema kwamba Diamond alimchezesha mpaka na nyimbo. Ukiangalia hiyo video wanacheza by the way ngoma ya Ayope, Ayope Remix. Unaona hapo giri wanakata Tanasha anacheza nini, vitu kama vile mapenzi kama yote kipindi hicho wanapendana sana kiukweli, mambo yalikuwa ni burudani, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Lakini mimi siku zote huwa nasema kwamba kuachana huwa kupo. Kwa unapoingia kwenye mahusiano, swala la kuachana japokuwa haitakiwi uliweke kipaumbele kwamba ya mimi nitaachana, naenda kwa huyu mwanamke naenda kuachana naye, au naenda kwa huyu mwanaume naenda kuachana naye. Kuachana huwa kipo na kuna sababu tu ambazo zinasababisha mkaachana. Mnaweza mkadumu, kuna watu kwenye mahusiano wanadumu kwenye miaka hata wanakata miaka 10, miaka 7, miaka mingapi, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana. Watu mpaka na wanapata ujukuu, lakini wanasema kwamba mimi sasa nimekuchoka. Kwa kuachana huwa kupo, lakini Team Zari wenyewe wanamwattack sana Tanasha Donna Oketch. Nafikiri Zari the Boss Lady yeye hakuachana na Diamond Platnumz, unajua zile. Wameposti video hiyo na kuja kusema kwamba ila Diamond ana dhambi na kumchezesha kote, lakini mwisho wa siku akamwacha, kwamba Diamond ana dhambi sana, yani na kumchezesha kote, mara mayope mara nini, lakini mwisho wa siku akamwacha. Da, hapana. Afu akacheka sana. Baada ya kufanya hivyo, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi, wasema kwamba Nasibu Abduli Jumaa, nikikuona mbinguni nitakuvuruta nje. Da, maskini dada wa watu alikata na mauno, lakini wapi, Diamond ni kiboko. Jamani, Team Zari wenyewe wanajifanyaga hawajawahi kufanyiwa tukio lolote na Diamond zito au tukio la kumnyanyasa, yani la kuwanyanyasa kijinsia, wakaonekana wenyewe wameteseka. Wenyewe wanaonaga tu siku zote wenyewe wako sawa fresh na wanaenjoy kabisa, kwa hiyo wanabaki wacheka wale wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Wanasema kwamba he never loved this woman, kwamba hakuwahi kumpenda kabisa huyu mwanamke Diamond. Pole sana kwako Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba kama mazuri na kalivyojiachia sasa, kaliona kamefika kwa Mondi, kumbe papa alikuwa na moja kichwani, mwisho wa siku akakapiga chini. Jamani, hapana, hapana, ni hatari kwenye mbona Zari aliachwa jamani? Mbona au Zari alimwacha au aliachwa? Kwa sababu hata kama Zari alimwacha Diamond, kwa nini alifikia mpaka point anaenda kulia BBC, anaumia, anateseka kwamba mwana ananionyeshea, kwa maana yake alifanyia matukio mpaka Zari akaamua sema hapana, hapa nitakufa, akabidi ajikatae mwenyewe. Lakini wote wakina Hamisa waliachwa, Zari pia aliachwa, Wema Sepetu waliachwa, Tanasha pia aliachwa. Kwa hiyo ni wote team Zari, msimcheke Tanasha kwamba aliachwa, wakati cycle wote wanawake ambao Diamond alishakuwa nao hakuna ambaye mpaka sasa yupo naye, wote alishagawaacha. Zari amemzalia watoto wawili, wameachana. Hamisa mtoto mmoja hayupo naye. Tanasha mtoto mmoja hayupo naye. Wakina Wema Sepetu ndio wakubatia kupata hata watoto, lakini pia waliachana. Kwa hiyo Diamond wanawake wote ameshapita kwenye mikono yake walishagaachana kitambo sana. Unasema kwamba pole sana kwako Tanasha Donna Oketch, hayo ndo maisha, unbreakable. Mnakumbuka hii lakini kwamba Tanasha alikuwa anawaambia kwamba wenyewe sio wa kuachana leo wala kesho, wapo leo na kesho, mtaendelea kuwaona wakienjoy maisha. Unajua hata ndio maana hata Fahyvanny anakuwa anasema kwamba wanakuwa wanaongea sana kuhusiana na kuachana kwake, si na kuachana kwa Rayvanny na Fahyma pamoja na Rayvanny. Yeye anasema kwamba sio mbaya kwa kipindi kile alikuwa anasema kwamba hatutaachana kwa sababu alikuwa anajua tupo wote. Huwezi kuwa na mwanamke ukasema kwamba muda wote tunaweza kuachana, halafu sasa mpo sawa ndani mnaelewana, halafu tunakuwa tunasema kwamba tunaachana muda wote, inakuwa I sound. Kwa hiyo huyu mwanadada Tanasha Donna kusema kwamba unbreakable, kwamba hatutaachana, alikuwa anamaanisha kwa sababu alikuwa mimi nimeshafika na mwanaume ananipenda, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ilifikia point akachokana, mambo kuzi interest, huyu anawaza hivyo anawaza hivi, kwa ni parallel, kwa hiyo commit inakuwa ni changamoto. Sasa huyu anasema, mwingine anasema kwamba fisi maji wa wanawake wa Afrika ni Diamond bana. Huyu ndo fisi maji wa wanawake, anawadanganya, anawapenda, afu mwisho wa siku anakutupilia mbali kama hajawahi kukuona kabisa. Yuko wapi Tanasha sasa hivi? Haha, mambo ni moto. Unasema kwamba poor things though she had hit the jackpot. Unasema kwamba those two never loved each other. Kwamba wawili hawa hawajawahi kupendana hata siku moja. Wote hawa walikuwa wanadanganyana tu, si Diamond wala si Tanasha. Bora hata umeongea huenda zikawa na kaukweli ndani yake, lakini Tanasha anasema kwamba yeye alimpenda Diamond kwa moyo wake wote. Unajua zile ilifikia, kwa sababu huenda mwanzoni alikuwa bado ana dash dash, lakini ilifikia point akasema kwamba sasa it's the right time to love this guy. Akawa amempenda, maisha yakaendelea mengine, ndio maana ikafikia mpaka hatua, japokuwa mimba, anasema kwamba ile mimba alikuwa hajaplani kubeba mimba, alikuwa ilitokea tu kwa emergency, alipofika Tanzania siku zake zikawa zimebadilika. So unajua sababu mojawapo, factor mojawapo inasababisha ile menstruation cycle kubadilika ni mazingira, vyakula. Kwa hiyo kwa mfano labda umetoka Kenya ulikuwa unaingia labda tarehe 5, unakuja kuingia Tanzania unakuja kuingia tarehe 26. Kwa hiyo unajikuta ile system inabadilika, hujui naingia lini, alafu upo na mwanaume, mimba ikawa imeingia, lakini alikuwa hajatarajia kupata mimba kwa wakati ule. Lakini Mungu pia tunaweza kusema kama ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba eti wanaona gere, alafu leo hii kiko wapi? Na wimbo wakaimba, lakini wapi akaachwa. Huyo ndo Simba mnyama mtu mbadi. Anasema kwamba papa has been bad, rebondi DP will not see the heaven, kwamba papa hutoiona mbingu hata siku moja. Anasema kwamba papa was excited about the mzungu baby on the way. Kama Diamond alikuwa anafurahia kwamba mzungu anakuja, lakini baadaye mzungu akutokea, akawa ametokea Mtanzania wa kawaida ambaye ni NJ. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Team Zari hapa, baada ya kumposti Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba. Kama nilivyosema leo ni TBT, tunakumbuka matukio ya nyuma ambayo yasha kupita last month, miaka miwili iliyopita, vitu kama vile. Kwa nao pia wameweza kuposti wakikumbusha yaliyotokea miaka miwili, mwaka mmoja nyuma kipindi Tanasha ipo kwa Diamond Platnumz. Unaona maoni gani? Weka mtaka sasa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.